Msimu huu nitumie nafasi hii kwamba jamani, mie wenzenu ndiye mkuu wa wilaya, nina taarifa za kutosha namna upotoshaji na namna mambo yanavyoendelea hasa kwenye kulima kwenye hifadhi. Na mwaka huu tumekutana na mambo mengi sana. Wale waliolima kwenye hifadhi tulikubaliana wale watu waondoke bila kutoa yale mazao, lakini busara ikatuongoza kwamba tuwaruhusu wale wananchi wavune yale mazao na tusimamie, tuhakikishe kwamba hawarudi tena kulima kwenye hifadhi. Na uhakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikubali kama wasimamizi wa shughuli za serikali, tukawaruhusu wananchi wavune yale mazao na wanatakiwa waondoke kwenye maeneo ya hifadhi. Lakini taarifa ambazo zipo tunaendelea kuzifanyia kazi ni kwamba wengi wanachanga fedha, wanachanga fedha ambazo wanawapa baadhi ya viongozi na zingine wanawapa watumishi wetu wa serikali, wakiwemo wanaohifadhi hiyo msitu. Tunawahifadhi TFS na TAWA. Sasa huko nyuma hatukubainisha hayo. Saizi nitumie nafasi kuwaasa watumishi wangu wa TAWA, watumishi wa TFS, chungeni nyenendo zenu. Mmepewa kazi ya kutunza ile misitu, sio kuiuza wala kufanya biashara. TAWA, TFS, kaisimamieni ile misitu. Ile ya kujifanya hamjui, mmewezeshwa, mmepewa magari, tena magari mazuri sana ya kuwawezesha kupita kila eneo. Saizi watu wanaendelea huko, wanashambulia ile misitu, wanaandaa mashamba na ninyi mko maofisini. Kwa hiyo nawasihi, hebu nendeni, vinginevyo hii wilaya itakuwa jangwa si muda mrefu. Lakini niwaombe na waheshimiwa madiwani, hebu tushirikiane kwenye hilo. Kama huko nyuma tulikuwa tunategemea kunufaika na uhifadhi, watu wanaolima mle, tubadilike sasa, tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba tunawaasa wale watu hawaendi kulima kwenye hifadhi. Nisikufiche mwenyekiti, asubuhi nilikuwa na kikao na baadhi ya watu ambao wanahamasisha sana watu kulima kwenye hifadhi. Nilikuwa na kikao na mzee Maflaya na timu yake, na bahati nzuri saa hizi wamekuwa wawazi, wametuambia A to Z wanapochanga hela, wanavogawa. Wananchi kule wametuambia vizuri tu kwamba hapana, sisi tunachanga hela, tunampa huyu, tunampa huyu, tunampa huyu. Ndio maana nimesema tunalifanyia kazi na vyombo vyangu, tutakuja na hawala hatutasita, hata kama ni kiongozi, sisi tutachukua hatua stahiki, kwa sababu ni kiongozi ambaye hajajua majukumu na wajibu wa kwake yeye. Nitumie nafasi kuwaasa viongozi wenzangu, hebu tujiepushe na hilo, tuwe msaada kwa wale wananchi, tutoe ushirikiano kwa serikali yetu, isigeuke ikawa ni kumwangalia serikali inasemaje, kama amepita huku sisi tunapita huku. Hatuendi hivyo na wala hatutajenga. Ili tujenge vizuri, wilaya yetu iweze kusonga mbele na mafanikio haya, basi tushirikiane hata kuwahamasisha wananchi wasilime maeneo ya hifadhi. Naliongea hili kwa uchungu sana.